Lito, mara ngapi nakuzoea kuhusu hilo swala lako unaoniambia kila siku? Hivi sinakwambia mimi sikupendi?
Sasa Lita, ningesema nifuate maneno yako, mimi nitampenda nani? Mimi nakupenda na bwana kusumbua muda mrefu. Ningekuwa sikupenda si ningesha kuacha mpaka leo. Mimi nimefanya nini?
Kosa lako kunipenda mimi wakati mimi sikupendi.
Hapana, sio maana yake Lita.
Kwa wanawake wote wa kijijini hapa naonekana mimi tu.
Sawa, mimi siwezi kupenda wanawake wote kijijini, ndio maana nikufuata wewe.
Wewe Romi si rafiki yako? Lito, Romi si rafiki yako?
Sawa.
Hivi unafikiri Romi akisikia kwamba Rita ana mahusiano na Lito, atanichukuliaje mimi?
Lita, Lita rafiki yangu. Kwa hiyo nitakuniambia tutakapofanya mimi na wewe tunakumwelekeza Romi. Upilu mimi nitabaki naye mpaka lini? Mimi kweli nakupenda rafiki yangu, masuala ya Romi achana nayo. Romi tutaenda kumwelekeza wewe.
Hakuna mahusiano ya siri. Hakuna mahusiano ya siri, atajua.
Lita, hao yote anasemwa na binadamu. Umeona? Sisi watoto wadogo wa kufanya kwamba kila kitu tutakapofanya kila kitu kitajulikana. Hapana Lita. Mimi najua kwenye moyo wako amejaa sana Romi, lakini naomba japo nafasi kidogo tu kwenye moyo wako nipatie. Mimi nakupenda kweli, ndio maana nakufuatilia muda mrefu.
Sasa sikia kwa kifupi, sikupendi na kuchukia na sikuhitaji.
Kwa nini unipendi?
Sikupendi na sikupendi Lito, na ukiendelea kunifuatilia namwambia Romi.
Lita, Lita, Lita. Sio maana yake rafiki yangu kuniacha hapa mimi njia panda. Kwa nini niteseka Lita?
Kama umezoea kuwachezea wanawake wengine katika hiki kijiji, kwangu umefua dafu.
Aya fresh, wewe unalinga na Romi wako.
Ndiyo.
Yaani mimi nateseka na upilu. Fresh ubaki nacho uone kama kijaliwa na nyenyele.
Nenda huko mwenda wazimu wewe, achana na mimi.
Kinaliwa na nyenyele. Aya fresh, iko kinaliwa wenzako. Umesikia mshikaji wangu? Mwanangu, kuna kitu kinanichanganya sana mwanangu. Yule demu mwanangu mimi ananisumbua sana. Alafu tena sio mimi peke yangu, ni mpaka na mshikaji Dani.
Sasa wewe yani ulikuwa unataka iweje? Yani mimi nifanyeje? Yani au ulikuwa na mpango upi?
Yaani umesikia sasa? Wewe nawe unatakiwa unielewe. Mimi nimekuta maana yake nina mpango kuhusu demu yake. Demu kila ningefanya kumtongoza ningefanya nini, lakini demu anafanyaje? Ananitolea nje kiasi kwamba mpaka mimi sijui na mkosi gani mshikaji wangu kwa yule demu. Kitu ambacho kinaumiza kabisa akili zangu. Yule demu mwanangu hatumii simu. Umeona bwana? Yaani yule demu hatumii nini? Ndio hicho ambacho mimi kinachonitesa zaidi.
Kani kweli jamani, sasa hivi ukuta kutumia simu? Ha? Lakini sio mbaya. Labda ni mtu mwenyewe alivyoamua. Simu zipo lakini tunaona wengi tu hawana simu, wengine lakini sio kwamba hapendi, labda ana mazingira yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa na mpango upi?
Yule demu sana mdogo wake pale umu.
Sawa, namjua.
Lakini sio kanicheka maana yake unajua. Mimi na mpango wa kizamani. Wenyewe wanataka tuishi kizamani. Mimi na mpango pia wa kizamani mshikaji wangu.
Wewe lete mpango, siwezi kukucheka kama ukijinga na cheka kawaida.
Mimi najua sawa.
Lete mpango mwanangu, kama upo fresh imeisha hiyo. Sasa ndio
Yule demu ninachokitaka mimi tumwandikie barua. Umeona bwana? Tukishamwandikia barua tuandike sisi kama akina nani? Kama akina Romi. Umeona bwana? Au mimi kama Romi namjia barua ile dogo na amfikishie dada yake. Yule demu akishaona ile barua anajua kwa Romi achomoi. Kwa maana lazima afanye aje moja kwa moja from nowhere mpaka sisi tuliko.
Sasa hujamalizia hapo. Hiyo barua unataka kumwandikia, unataka umwandikie barua ya kosa au ya kumtongoza? Maana hujamalizia hapo maongezi. Kama kuna neno limebanwa vinakuelewa.
Hapo ndo umekuja kwenye point. Yaani yule demu akitaka kukutana na mshikaji wake Romi, anamtumia barua. Kwa hiyo sisi ninachokifanya maana mimi nakuwa kama nani? Kama Romi. Namwandikia ile barua mimi nikiwa kama nani? Kama Romi.
Sasa hiyo ndio ulisahau. Ndio maana shangaa unamwandikia barua si nini? Kwa hiyo kumbe mpango wako ndio huo. Basi huo mpango uko vizuri. Uko vizuri kwa maelezo ulionipa kwamba wao wanawasiliana kupitia vimeseji hapana vibarua. Lengo umwandikie barua ujifanye kama yule jamaa yake.
Romi.
Aje sehemu fulani. Umeona? Lakini katika hili mimi nataka nijazie hapo neno. Kama hiyo barua tunamwandikia, basi hiyo barua iandikwe yani sehemu ya kumueleza, yani sehemu ya kukutana naye iwe sehemu tulivu.
Mimi nakupendaga wewe mtu mweusi, wewe una akili sana mshikaji wangu. Umeona bwana?
Hiyo sasa kashfa hiyo. Sasa habari ya mtu mweusi imekujaje kwenye swala hili?
Sasa wewe sio mweusi.
Sawa.
Aya sawa
Haya, tuendelee kwenye point.
Sasa kitu kingine wewe mshikaji wangu, ili jambo maana sisi tuko watatu. Niko mimi, uko wewe, uko na bwana Dani.
Mimi nikajua tupo wawili. Ina maana kama tunataka tupige collab hiyo.
Ndio. Na hiyo collab itakuwa ya watu hao watatu. Yaani mimi, wewe na bwana Dani. Kwamba kabla wewe alikuwepo Dani mapema kwenye mpango. Wewe kuja kuongeza nguvu manake.
Basi sawa. Hilo limeisha. Hilo limekwisha. Kikubwa tu na siri tu vijana.
Lazima tuweke siri. Sasa kitu kingine wewe, yani jambo hili sio kwa yetu. Ili litasumbua maana walembo watakayetusumbua sisi wote. Tunawafanyia.
Hilo limeisha. Hilo limeisha baba.
Sasa bila kuchelewa rafiki yangu. Hapa tuwai manake Dani nimempigia simu sasa hivi hapa atakuwa ameshafika nyumbani. Mwana bwana, twende pale tukaandike mzigo, tumfikishie.
Penzi, nimekuleta mazingira mazuri kabisa kuja kuenjoy mimi na wewe. Mazingira tulivu. Si unaona wewe mwenyewe mazingira jinsi yalivyo, ubaridi wa kutosha. Eh?
Usisubutu tena kuniita mimi mpenzi wako. Hauwezi kuwa mpenzi wangu hata siku moja. Yaani wewe umeandika ujumbe fake, umempa mdogo wangu aniletee mimi kwamba Romi ananiita hapa. Na kuja nakutana na wewe.
Mimi nakupenda, nitazidi kukupenda na kuhitaji.
Sikupendi, sikutaki na ninakuchukia. Niache!
Binti, hofu yako nini? Eh? Toa shaka, weka imani. Unataka kukimbilia wapi? Kwa nini umekuwa na mashaka? Eh? Tumekuleta sehemu safi salama, upepo mwanana. Watu tufanye yetu. Eh?
Chochote mnachotaka kukifanya kwangu, Romi atajua. Na asipojua itakuja kuwagharimu baadaye katika maisha yenu. Niache!
Huyu jamaa anazingua. Huyu jamaa alijaza kutongoza ajui.
Nilikwambia unatafuta watu wengine wa msingi mwanangu.
Alafu aishiwagi shida. Huyu jamaa sipeleki mambo ajabu ajabu.
Sio akatuletea matatizo mengine sio kwa lazima.
Oya. Basi nakana kusubiria ndio tena kwa mikosi. Sio si mikosi hiyo. Vipi basi?
Oya. Sio mikosi.
Nini tatizo?
Kule kuna tatizo.
Vipi? Zungumza, shida nini?
Ongea babu, shida nini? Mbona ongei?
Kule
Nini sasa?
Zungumza vizuri, mikosi tuondokeni jamani.
kuna tatizo kule limetokea.
Wapi tena?
Tatizo gani tena?
Cha msingi hapa tutoke mguu, twendeni.
Oya, tuondoke babu, tuondoke twende nyumbani.
Twende kule Zuberi. Zuberi, nisikilize kwanza ndugu yangu kwa makini.
Twende nyumbani.
Zuberi, twende tena kule.
Nisikilizeni kwanza mimi. Turudini kwanza kule kuna tatizo.
Yule hiyo mikosi yule atainuka ataenda nyumbani.
Tatizo gani babu?
Twendeni kwanza tukaone kule.
Atainuka Zuberi.
Achana nayo hilo, twende nyumbani. Oya, tuondoke babu, tukamsikilize mwanetu.
Jamani sikiliza. Jamani Dani.
Oya, tuondoke babu, tukamsikilize mwanetu unajua.
Naomba kwanza mnisikilize. Naomba kwanza mnisikilize. Ile ishakuwa so, sawa? Kama ile imeshakuwa so, unakotaka kunirudisha mimi kwenye so. Mimi kule siendi.
Twende kwanza nifuate. Oya twende nifuate.
Oya, hapo twendeni tukamsikilize muone.
Mimi hizo pigo sizielewi hizo mashikaji.
Twende tukamsikilize. Oya, twende tukamsikilize mwanangu.
Nifuateni kwanza mimi bwana.
Twende tukamsikilize mwanangu.
Zuberi, sipendi nini?
Kuna tatizo bishi tu bwana.
Huko tunakwenda tusije tukaenda kugombana wenyewe kwa wenyewe. Oh. Zube. Fanyeje? Amekufa Zuberi kwa rafiki yangu.
Amekufa.
Umemuaje Zuberi huyu mchumba?
Ndio nini sasa babu, umefanya nini? Umefanya nini mwanangu? Hapo mimi nilikwambia mwanangu, nilikwambia mambo gani sasa wewe umefanya hayo?
Sasa mimi nifanye nini? Oya, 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 oya. Oya, tulia bwana.
Nilikwambia mwanangu, wewe dem tunamaliza tu na mambo yetu tunaondoka.
Oya.
Ndio mambo gani hayo mwanangu?
Sikiliza sasa nikuelekeze.
Ndio mambo gani hayo?
Sasa mimi watu tunafanya Oya, oya, oya.
Umefanya nini sasa mwanangu? Sikia mwanangu, sikia mwanangu.
Tulia mwanangu.
Mwanangu, sikia.
Tupo kwenye matatizo juu wewe.
Dani, subiria kwanza, subiria.
Mambo gani sasa mambo umefanya?
Sikiza kwanza.
Umefanya nini sasa hivyo?
Sikiza. Unajua vitu vingine sio vya kuleta mambo ya kitoto hapa, umesikia? Hapa tushaharibu. Nilikwambia tufanye haraka sisi tuondoke.
Sasa mimi nikifanyaje? Mimi nikifanyaje?
Umebaki mwenyewe ndio nini sasa?
Sikilizeni bwana. Au sio? Mimi sitaki lawama zenu za kijinga. Nyinyi hapa mimi nilikuwa nawashikilizia.
Nita.
Mimi katika nani mimi zamu yangu nyinyi mmeondoka.
Wewe usiseme hivyo afu
Angesaidia nani?
Afu mwanangu sikia.
mwanangu utakuja kuumizana mwanangu unajua.
Mwanangu utakuja kugombana unajua.
Oya, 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 oya.
Mwanangu nilikuachia wewe leo, nilikuachia mwenyewe unajua. Utakuja kugombana unajua.
Dani.
Sikiliza sasa ugomvi wa nini sasa?
Tutapigana unajua.
Sikilizeni nielekezeni.
Eh?
Hapa sio kwa kugombana tena, hapa kumeshaharibika. Huyu mchumba kama asingekufa tungezingua, tungeenda kufungwa kama asingekufa huyu. Tuchukueni gashi tuondoke naye nyumbani.
Sasa mwanangu utaondoka naye vipi huyu mtu, utampeleka wapi huyu mtu babu?
Sasa tunafanyaje? Lita.
Hili tatizo hilo, unaona ndugu yangu.
Amekufa Masela, amekufa. Sikilizeni tuondokeni.
Hilo ndo jambo la msingi sasa.
Tuondokeni, tuondokeni.
Sio kulaumiana laumiana.
Tuondokeni. Ule Lita.
Oya, tuondoke sasa.
Lita.
Wewe sasa tuondoke bado unafanya nini?
Amekufa.
Tulia kwanza.
Oya, baba, vipi?
Mwanangu Zube. Yaani katika siku ambazo Zuberi umenizingua leo mwanangu umenizingua. Kila siku nakuelekezaga Zube, unaofanya vitu tumia akili mwanangu. Sasa mwanangu umembaka mchumba mpaka umemkili. Sasa tunafanyeje?
Acha lawama ndugu yangu, acha lawama. Ile ni ajali tu imetokea. Kwani mimi nimekusudia kutaka kumuua yule binti? Eh?
Sio maana yake hutaki kunijibu hata siku moja. Nakuelekezaga Zube. Unataka kufanya kitu, fanya, tumia akili. Mwanangu mtoto umeuzidisha sana mwanangu. Utakuwa lini mwanangu umeshamuua na mchumba tunampeleka wapi sasa hivi? Tunampeleka wapi? Mimi na dili mwanangu nimekugea mwanangu, tuje pale tumchukue mchumba tumbake tu, sio kumuua. Mwanangu umepitiliza mpaka umemuua. Sasa unamaanisha nini?
Sawa, lakini acha lawama, jambo limeshatokea ili tuangalie tunalisolve vipi tatizo.
Oya, sikilizani niwaambie kitu. Ama swala ya kukaa tunagombana si kwa wenyewe hapa, hamna tatizo ambalo tutakalo litatua hapa. Kinachotakiwa ni swala la kumaliza tatizo, tujue tunafanyaje.
Ndio nashangaa natoa lawama.
Unaona? Tukianza kugombana sio kwa wenyewe hapa, hakuna tatizo ambalo tutakalo lisolve hapa.
Sikiza Dani nikuelekeze. Naomba nisikize kwa makini sana na mwanangu Zube. Shida kubwa Zuberi mwanangu, yule mchumba yani sio kama mimi nataka nimbake. Yule mchumba mimi niko nampenda, afu sasa kitu kingine wewe. Yule mchumba mimi mshikaji wangu, mwana bwana. Yaani bora tungembaka afu tungemwacha, mwana bwana. Sasa mwanangu mpaka umemkili mwanangu.
Sasa jambo limeshatokea.
Mwanangu. Tutaishi maisha kukimbia mpaka saa ngapi? Sio poa mwanangu ulichokifanya kabisa, mimi nakuchana, mwana bwana.
Afu ujue mwanangu una lawama zingine za ajabu ajabu juu. Afu kumbuka tu mazingira tuliokaa haya. Mazingira haya sio fresh kwa kuongea mada hizi.
Oya, tulimaliza tatizo, tuone tunafanyaje.
Unapayuka payuka tu.
Haya masuala mengine haya tutagombana bure hapa.
Aya sawa. Sikiza Dani, mimi na wazo la mwisho, tungeshindana na hapa. Kila mtu atatafuta njia yake anayojua mwenyewe. Kama tutafanyaje? Tutashindana, sogea. Chapu. Mkefeli mtajua wenyewe.
Hamna noma, pasta.
Ah, poa. Hakikisheni haoni mtu yoyote.
Usijali pasta.
Ah, basi poa.
Oya. Da ili jembe keza lile. Weka. Oya. Oya, oya, oya. Umeshali. Umeshali. Pasta, pasta. Shika, shika. Shika kata, shika kata. Wewe tulia mwanangu, mbona una mawenge babu? Vuta huko, japo kidogo hapo. Oya, miguu. Sogeza huko. Pasta. Chepe kwa chepe ile pale. Wewe mwana. Chafu wewe.